Kwa hiyo haya mambo yanawezekana. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimuomba Mwenyezi Mungu mambo matatu. Sema muomba Mwenyezi Mungu, sa'altu rabbi, nimemuomba Mola wangu thalathan, mambo matatu. Fa'atani ithnaini wa mana'ani wahida, mawili akanikubalia, lakini moja hilo hakulikubali Mwenyezi Mungu. Kwanza alichomuomba, sa'altu alla yuhlika ummati bisayyi'a, nimuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asiuangamize ummati wangu kutokana na madhambi yao na makosa yao wanayoyafanya kama nyimati zilizopita. Watu wa Luthi kwa kitendo cha kulawitiana tu Mungu kasafisha wote. Lakini leo sisi umma huu yale madhambi, dhambi moja moja iliyoangamiza nyimati zilizopita, sisi tumekusanya midhambi ya kila nyimati zote tumekusanya sisi, lakini bado Mwenyezi Mungu hausafishi umma. Kwa hiyo aliomba hilo. Jambo la pili, wasaltu rabbi alla yuhlika ummati bilgharq, nikamuomba Mola wangu asiuangamize ummati wangu kwa kuugharikisha, kuuzamisha kwa maji. Hivyo bahari yetu hapo hapo Kigamboni hapo feri hapo, kwa amri ya nani ndio kusema bwana wewe utafika hapa tu, kusogea huku posta posta marufuku? Nani kaizuia pale? Nani mwenye nguvu? Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe, maamuzi yake tu. Lakini mwenye amri kidogo, hebu sogea sogea kidogo mpaka Buguruni Buguruni huko, nani atazuia Sheikh? Sasa kuzuia. Kwa hiyo haya mambo mawili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamkubalia mtume wake, umma wake usigharikishwe, umma wake usiangamizwe kwa madhambi. Wasaltu rabbi an la yaj'ala ba'sa ummati bainahum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asifanye yale mapambano ya umati wangu wao kwa wao, wakafika wakati wanamwagana damu wanauana, ili Mwenyezi Mungu hakumkubalia mtume wake. Sijui kuna hekima gani. Ndio hao wanamwagana damu wenyewe kwa wenyewe. Saudi Arabia hapo na Yemen hapo zimemwaga baba mmoja mama mmoja, Msaudi na Yemen, Sheikh wangu. Ni baba mmoja na asli ni Yemen. Asli ruhu wa qalbu al-arab al-Yemen, moyo wa Arab nzima ni Yemen. Wote wamekwenda kwenda tu, wamesogea sogea tu, wamepanua panua, lakini sasa wamechimbuka pale, baba mmoja mama mmoja, wale mwaga damu tena kwa maslahi ya wengine. Hawataki wanachopigania hakieleweki, na sehemu mbalimbali, na sehemu mbalimbali. Hapo Somalia hapo mwaka ngapi damu zinamwaga hizi? Na angalia hizo damu zinamwagika pale, hakuna kafiri anakufa pale, ni Waislamu watupu. Kiangalia unakuta jambo la wazi, jambo la kutengenezwa, jambo la kutengenezwa. Watu wamekaa wakaona kwa ajili tu ya kuangamiza Waislamu wa maeneo ya East Africa na Afrika hizi, katengenezwa mambo pale, nyinyi kusanyeni hapa, tutakuchinjieni hapa. Na wale Waislamu wa Europe wanasilimu kwa wingi kule, kwa vikundi hasa wale makafiri Mayahudi wakaona hapana, hawa tumewakosa katika ukafiri, lakini katika Uislamu wasibakie vile vile. Ikatengenezwa ile Palestina ya kiajabu ajabu ile, wanahamasishwa vijana Europe kule, bismillah, jihadi, sijui nini nini, wanakwenda kule, na wakienda kule wanaohamasisha kwa sura ya Uislamu, hawana cha Uislamu, wao ni Mayahudi, na kule wanapokelewa na Mayahudi, wanatiwa uwanjani, damu zinamwagwa. Siku moja wameuliwa vijana zaidi ya 4000, vijana 4000 ndani ya siku moja. Ndio habari. Mwenyezi Mungu atuzindue, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa kweli hali nzito. Kwa hiyo anasema hili Mwenyezi Mungu kani ndio habari zake ziko hizo, wayudhika ba'dakum ba'sa ba'dhi, akuonjesheni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mapambano ya nyinyi kwa nyinyi, wenyewe kwa wenyewe, kabila kwa kabila, ukoo kwa ukoo, familia kwa familia. Yapo hayo yanaendelea. Sasa haya yote hakuna anayeweza kuyazuia zaidi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pamoja na yote hayo, undhur kaifa nusarrifu alayati la'allahum yatafaqahun au yafqahun. Hebu angalia namna gani sisi tunawabainishia, kuwawekea wazi dalili, hoja za uwezo wetu wa aina mbalimbali, la'allahum yafqahun, angalau basi wajue kwamba haya yote wanaoyafanya na ujeuri na kibri na kujionesha na ushirikina batilun, si sawa, na kwamba si kwamba wao ndio wameshinda, wameachiwa achiwa tu, shekhe wangu. Sawa sawa, hizo na mbio hizo za sakafuni, mbio za sakafuni hizo mwisho wake ni ukingoni, atakimbia wapi mtu?